Naam, ni Madenge Ramadhan Cup na hii ni hatua ya nusu fainali, na tumeshuhudia kipute kimepigwa hapa kati ya Soka City na Lada FC, na labda ni miamba kweli kweli.
Enjoy soka.
Labda ni miamba kweli kweli, lakini leo wamekionja cha moto. Wewe kama shabiki wa Lada unaizungumziaje timu yako na hatua hii ilipofikia mpaka leo kuchomolewa nusu fainali?
Kwanza kwa hatua tuliofikia ni hatua nzuri. Ni hatua nzuri na ni hatua kubwa. Mpira tumecheza kwa kiasi kikubwa. Hata ukitizama jinsi ambavyo performance yetu ilikuwa nzuri. Performance ilikuwa nusu hamsini kwa hamsini. Tumecheza mpira, isipokuwa mpira ni mchezo wa bahati. Kwa hiyo bahati ilikuwa kwa upande wao, na kizuri ni kwamba wametushindia mbali sana. Wametushindia mbali, lakini tunaamini kwamba msimu unaokuja tutafanya kwa ubora zaidi kwa kweli, kwa sababu wametushindia kwenye penalty, na penalty yenyewe ni kwamba unajua kwamba penalty hazina ufundi.
Kabisa kabisa.
Kwa hiyo katika hilo kwa kweli mpira tumecheza na wao wamejitahidi, lakini tumecheza nusu kwa nusu.
Kweli kipute kilikuwa cha moto kweli kweli, wanaume wameminyana hapa, wametoana jasho kweli kweli, lakini mwisho wa siku Lada ndo imekuwa timu ya kwanza kutoka katika mzunguko huu baada ya mechi ya jana kuchezwa na mpaka kufikia hatua giza limeingia. Jana zilipigwa penalti zaidi ya 10 hapa na mshindi hakupatikana. Kwa hiyo kipute kinatarajia kurudiwa tena siku nyingine, lakini nusu fainali hii ambayo itakuwa iwe ya pili imekuwa ya kwanza na Lada wametoka. Mimi naamini kwamba utaendelea kufuatilia michuano hii kuanzia hii nusu tunavyomalizia mpaka fainali yenyewe.
Lazima niendelee kufuatilia kwa sababu pongezi pia ziende kwa Madenge kwa kuandaa mashindano haya. Mashindano haya kwa kweli yamekuwa yana mvuto wa kipekee.
Pamoja sana. Unaitwa nani?
Anaitwa Hemedi.
Hemedi, shukrani sana.